Jambo la muhimu kabisa unapokuwa unafuga kuku, hasa hawa aina ya chotara, unaweza ukaona kama hivi tumewatoa nje, ni kukimbizana au kutafuta namna bora ambayo unaweza ukapunguza bajeti ya kuwalea. Ukipunguza bajeti, kufanikiwa tu kupunguza bajeti, basi utakuwa umefikia point ambayo unakuwa na uwezo mkubwa wa kupata faida katika mradi wako. Ili upate faida kubwa, kuna mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyafanya kama mjasiriamali. Moja ni kupunguza bajeti. Mbili ni kuzuia magonjwa, kwa sababu magonjwa yanapelekea vifo. Kwa hiyo kama utapata vifo vingi kwenye mradi wako, manake utapunguza bidhaa ya kuiuza. Matokeo yake ni kwamba kuku ambao utakuja kuwaingiza sokoni watakuwa ni wachache. Kwa vyote hivi kuna namna mbili pekee ambayo unaweza ukadhibiti ili kukabiliana na haya. Moja, unaweza ukapunguza budget kwa kutengeneza chakula chako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ukawa unatengeneza chakula, ukaachana na vyakula ambavyo vinauzwa viwandani, ambavyo kwa namna moja au namna yoyote ile huaga vinakuaga gharama juu, kwa sababu ni vimekaa kibiashara, tunasema commercial food, ni vyakula vya kibiashara. Kwa mfano, mimi nikitengeneza chakula nikamuuzia customer B, na yeye akaenda akamuuzia C, na yeye akamuuzia D, mpaka kinapofika kwako ili walishe kuku tayari kunakuwa kuna gharama kubwa. Kwa hiyo mbinu pekee ambayo tunaitumia sisi ni kuchanganya chakula wewe mwenyewe. Unaona hawa vifaranga ni wadogo kabisa. Kwa mfano hapa hawa vifaranga ni chini ya mwezi mmoja, lakini tumeshaanza kuwapa chakula cha kuchanganywa hivi. Hiki chakula ni gharama ndogo ukilinganisha na vyakula vya dukani. Wastani wa chakula cha dukani gharama yake sio chini ya 80,000. Vyakula vingi ni juu ya 80,000 kuwalisha hawa kuku, lakini ukitengeneza mwenyewe chakula unakuta kinakuja kukaa kwenye 35,000, 30,000 kawaida hiyo hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza mwenyewe chakula. Sisi KingoFarm tuna kanuni bora kabisa ya namna ya kutengeneza chakula. Ukatengeneza chakula. Kuna wafugaji ambao wanaamini kabisa kuku akiwa mdogo, hata sisi pia tunashauri kwamba umlishe chakula cha dukani kutokana na namna ambavyo kimeandaliwa, lakini haina haja ya kumlisha chakula cha dukani muda mrefu. Akifikisha umri fulani, basi unaweza ukamlisha chakula cha kutengenezwa mwenyewe. Hasa wajasiriamali wengi wanaamini kwamba mpaka afikishe miezi miwili. Sisi tunawahi kumlisha mapema. Manake nini? Kama tutamlisha chakula kuku cha kuchanganywa akifikisha mwezi mmoja, tunapunguza gharama za uendeshaji. Gharama za uendeshaji, sehemu ambapo ilitakuwa ununue mifuko ya dukani labda kwa 80,000 na mifuko 10, utanunua mifuko 5. Unaweza ukaona 50% umepunguza gharama kutokana na ile gharama ambayo ungeweza kuipata. Kwa hiyo hii kanuni tunaiuza kwa shilingi 5,000. Wapo wateja hapa ambao walinunua kanuni kwetu. Mwanzo tulikuwa tuna kanuni ya 2,000, sasa hivi tuna kanuni ya 5,000. Nadhani mwishoni mwa hii video tutaweka maelezo yatakuwa yakielezea mabadiliko ya hiyo kanuni kutoka kanuni ya mwanzo mpaka kanuni ya sasa hivi. Hiyo ni kanuni ya kuku wanaokuwa, unaona wanakula vizuri kabisa. Ni chakula ambacho tukitengeneza ni chakula ambacho kinaleta ladha kwa kuku wako kula kama hivi. Unaona kuna chakula ukitengeneza unakuta kuku hawapendi hata kukila. Kama chakula kuku hawapendi kula, manake watakuwa wanakula wakikaribia kushiba wanaacha kula mpaka njaa iwaume. Lakini kama chakula kuku watakipenda kula muda wote, manake Muda wote kuku hata akishiba atajilazimisha aendelee kula chakula kwa sababu anaona ni kitamu, na hivyo atajenga vizuri kabisa mwili wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchanganya chakula ambacho kuku wenyewe wanakipenda, wanapenda kula. Utajueje kwamba hiki chakula wanakipenda na hiki chakula hawakipendi? Chakula ambacho kuku wanakipenda muda wote kwenye makopo kama hivi. Vile vile unaona kuku wamesogea wanakula. Hata kama saizi ukiangalia hili banda ni kuku kama vile wameshiba, unaona wamelala. Kuna sehemu hizi hapa wamelala wengi, lakini wachache ambao bado wanapata nani, wanakuja wanakula. Hata aliyelala ukimwangalia kidogo anainuka anakuja anakula. Hata ukimwangalia kuku ambaye anakula, ukimshika, ngoja nitafute kuku mwenye shingo, ukimshika kama huyu hapa, unaona kabisa chakula kimejaa, umeona kimejaa, lakini bado analazimisha aendelee kula. Kwa hiyo hicho kinakuwa ni chakula ambacho kuku wanakipenda. Kwa hiyo kanuni yetu imezingatia vitu vyote hivyo. Pia kanuni yetu utakuja kuona mwishoni pale, hiki chakula kina tiba ya magonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa, kuna baadhi ya vyakula ukichanganya unaweza ukaona unapata tatizo la kuku kuharisha. Kuku kuharisha. Unaona hawa kuku ukiwaangalia, hakuna kuku ambaye kinyesi kimegandiana kwa nyuma, hakuna. Hakuna. Ukiangalia hata chini wanakunya kinyesi kikavu kabisa, kikavu kabisa. Manake chakula ni bora kabisa kupitia hiyo kanuni yetu. Pia tuna kanuni kwa ajili ya kuku wa kutaga. Tunapata matokeo mazuri sana kwa ajili ya kuku wanaotaga. Kwa hiyo vyote hivyo tunavyo. Hili ni eneo la kwanza ambalo nilikwambia kwamba unapaswa kuwa nalo makini. Eneo la pili ambalo unapaswa kuwa nalo makini ni eneo la magonjwa, kuzuia vifo shambani kwako. Unapaswa kuzuia vifo shambani kwako. Hawa vifaranga wapo, tuliletewa vifaranga 400 na wanyongeza jumla 412, lakini vifaranga ambao wamekufa hapa tena kwa bahati mbaya ni wawili tu. Kwa hiyo unaweza ukaona wawili, na wenyewe hawa wawili walibanana siku ambayo tulikuwa tunaonyesha chanjo, wakati wanagombaniana maji walibanana wakafa. Kwa hiyo unaweza ukaona elimu safi kabisa, unaona walivyochangamka. Moja ya shida ambayo huwaga inapatikana ukianza kuwachanganyia vyakula vifaranga wengi, utawakuta wamekaa kwenye kona wanasinzia. Ukisogea kwenye vifaranga ambao wapo kwenye kona, unakuta wanakuwa wanakula usingizi fulani, lakini hapa ukisogea kwenye kona unaona vifaranga wamechangamka kabisa. Umeona wote wametoka hapa. Kwa kungekuwa kuna magonjwa hapa, ungekuta kifaranga hata ukimtishia anabaki hapa anakuwa anasinzia tu, ujue hapo pana shida. Kwa hiyo uwe makini sana kwenye vifaranga wasife, wabaki wengi. Maana ukiua vifaranga utakuja kuuza nini tena? Muhimu sana. Tupo tuna kundi WhatsApp la elimu ya ufugaji, tunatoa elimu juu ya ufugaji wa kuku, kuku wako asipate magonjwa. Kujiunga na kundi letu ni shilingi 5,000 tu.
Wadau wa KingoFarm, tumefanya maboresho ya kanuni yetu kutoka kanuni yetu ya awali ambayo tulizoea. Hii hapa ilikuwa katika mfumo wa picha ikiwa na maelekezo hayo mpaka kufikia kwenye hii kanuni ya pili ya namna ambavyo unaweza ukachanganya chakula cha kuku. Sasa tunazo kanuni mbili kama ilivyokuwa awali. Tuna kanuni ya kuku ambao wanakuwa hii hapa, unaweza ukawapa broiler, unaweza ukawapa jogoo, wakawa wakubwa wakapata uzito mzuri tu. Pia kuna kanuni ambayo ya kuku kutaga. Kimsingi hizi kanuni mbili hazina utofauti sana wa kutoa matokeo, hazina utofauti, ila tu hii kanuni ya pili ina vipengele vichache sana ambavyo vinaonyesha upekee wa hii kanuni tulioitengeneza kwa mara ya pili. Kwanza kabisa upekee ipo kwenye mfumo wa PDF kama hivi unaona, unaweza ukatoa hard copy. Pili, hii kanuni kitu ambacho kimeongezeka, tumeongeza dawa. Hii kanuni kumichanganyo ambayo tumeweka humu, vitu ambavyo tumevichanganya humu, kuna baadhi ya vitu vinaenda kutumika kama dawa. Hii dawa inaenda kukusaidia nini? Kuku wako wa kila hiki chakula itaenda kupunguza kabisa kasi ya magonjwa ya matumbo na kuharisha. Itapunguza kabisa kasi ya magonjwa ya matumbo na kuharisha kwa kuku wako. Jambo jingine ni kwamba kuna hii link. Hii link ukibonyeza inakupeleka kwenye video maalum ambayo itakupa maelekezo ya hii kanuni, na kila kanuni ina link yake. Kwa hiyo tunapokutumia hii kanuni tunakutumia hii PDF pamoja na hii link. Hii link unabonyeza unaenda kupata video hiyo ya maelekezo. Hii imekuwa ni rahisi sana. Kwa mfano hata ukipoteza hii link au ukapoteza simu, unao uwezo wa namna ya kuandika hizi link kwenye sehemu, ukaziandika sehemu hii link, ukiandika hapo basi hata kwa simu nyingine unaweza ukaingia hizo namba, ukiingia nazo moja kwa moja utakuja kuiona hii video ambayo inakuwa na maelekezo ya namna ya kutumia hizi kanuni zako. Hii kanuni sasa hivi inauzwa shilingi 5,000. Kanuni ile ya mara ya kwanza bado inauzwa shilingi 2,000. Kwa hiyo hii 5,000, ile nyingine inauzwa shilingi 2,000. Kwa huu ni ufafanuzi wa kuhusiana na kanuni za kuchanganya chakula kwa kuku wanaotaga na kuku wanaokua.